Sisi tunakwenda robo fainali kwa hesabu za Benjamin Mkapa peke yake bila kujumlisha kayo itakuwaje au itakuwa vipi.
Kwa hiyo it's a must win game.
It's a must win game na ni game ya kisasi. Zile goli tatu ambazo Belouizdad alitufunga Young Africans, kwa namna yoyote ile tumewaambia wachezaji wetu waende wakavuje jasho. Sisi viongozi tunaandaa mikakati vizuri, ikiwemo kuwapa bonus nzuri. Tunawaambia mashabiki umuhimu wa hii mechi, wao kuja kuwahamasisha. Hapo tutapata zile goli. Inawezekana timu kama inaweza kufunga goli 5-5 kwenye mechi 7 kwa msimu, mechi 7 mpaka sasa hivi kwenye msimu goli 5 zimepatikana. Hii timu inashindwa vipi kufunga goli 3 kwenye mchezo mmoja? Kwa hiyo dhamira ya dhati ikiwepo kwa wachezaji wetu, mashabiki tukajaa tukijua kwamba tunakwenda kufuzu robo fainali hapa hapa kwenye ardhi yetu, hizi goli zinapatikana.
Kwenye idadi ya magoli, kitakwimu eneo lenu la kwenye midfield, wale viungo washambuliaji wa pale juu wanaonekana kuwa na mchango mkubwa moja kwa moja kwenye kufunga. Na kwenye hizi mechi za kimataifa sama ndio mijadala ya mshambuliaji wa kati ilikuwa imeanza. Wewe pia umpita kwenye coaching, kwenye eneo la ufundi pia upo vizuri. Hizi ndio mechi ambayo watu wanasema sasa huku ndio huwa anaonekana Pacome peke yake. Na umegusa kwamba hii mechi lazima mshinde, lazima mfunge magoli. Tuibie jicho lako kidogo la pembeni. Unadhani hii struggling ambayo watu wamekuwa wanazungumza mshambuliaji wa kati na inaonekana kuwakwamisha sama kwenye hii michezo ya kimataifa ipo, na kama haipo ni nini ambacho kinatokea?
Kwanza mechi yetu ya mwisho ya Benjamin Mkapa mtu alichukua 3 Medeama alichukua 3.
Medeama alichukua 3.
Yes, Pacome alifunga, Muda alifunga. Nani mwingine sio alifunga ile mechi bwana? Imeanza kunitoka, lakini tulipata goli 3. Musonda alifunga.
Musonda, 3.
Yes, tulipata goli 3 dhidi ya Medeama pale. Maana yake sio mechi za Pacome peke yake. Kujibu hilo swali. Kila mtu anafunga.
Kuna ile outstanding performance.
Pacome anazungumzwa kwa sababu kafunga mfululizo. Yaani alifunga goli dhidi ya Ahly, akafunga goli ugenini dhidi ya Medeama na akafunga goli pia Dar es Salaam goli 3. Kimsingi mara ya mwisho nimekuja hapa kwenye kipindi mliniuliza hili swali na nikawajibu kwa kile nilichokiona mazoezini. Gamondi anatengeneza timu ambayo kila mtu anaweza kufunga goli. Nilikuwa jibu langu last time nimekuja hapa.
Yeah.
Kwa naamini mmeanza kuona kile kilichotengenezwa Avic Town kwenye pre-season kinatokea msimu huu. Na mtu yote anayejua mpira akiwa anapata magoli sehemu zote za uwanja, yani kwenye right wing, left wing, Santos central midfielder wanafunga, striker wanafunga, hiyo timu ni bora zaidi kuliko timu ambayo mtu mmoja anasimama anafunga Kwa hiyo sisi tuko very happy na timu yetu namna ambavyo Muda anaweza akasogea akafunga, Pacome akafunga, Azizi akafunga, Max akafunga, Okra akaja akafunga, Musonda akafunga, Mzizi akafunga.
Kabisa.
Yani we are very happy kwa sababu tumegawa magoli yetu.
Magoli.
Kwa hiyo nguvu ya Yanga huwezi kuidhibiti sehemu moja. Unajua unapokuwa, of course ni nzuri kuwa na standard striker moja pale ambao bana, lakini yule mtu akiekewa pale double center back, mpango mzuri bana, huyu asitembee, na nyinyi tena mmekufa.
Ambaye anakuhakikishia.
Lakini sasa hivi Yanga inakwenda kwenye mechi shekhe, kocha akifikiria kumkaba Pacome anamuona Max anakuja hivi. Anamuona tena. Kuna mechi moja nawakumbusha hapa, huyu kocha wa Azam huyu Dabo huyu.
Yusuf Dabo.
Ile mechi alipiga 3 hat-trick Azizi, lakini alisema mchezaji hatari ni Pacome.
Yes.
Na aliyefunga 3 ni Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Akasema mchezaji hatari wa Yanga ni yule mwenye bleach yule. Kwa nini? Kwa sababu ameona flowing ya football ya Young Africans. Mtu anaweza akawa yuko hapa lakini mtu hatari anatokea upande huu. Kwa system hiyo ndio tunaitamani mno kwenye michuano kama hii.
Michuano hii.
Tunatamani kuwa na timu ambayo itakupa goli kwenye hivi. Ushaona Mamelodi wewe? Yaani kila eneo ukiweka huku mtu anakupindua anaweka. Umeelewa bana?
Tena bwana pita juu pale uelewi.
Yaani Shahuli asipofunga mara kuna Mokoena hapa atakutafuta.
Ndio. Anapa mkono.
Yaani unakuwa na timu, yes.
Gaston Sirinyo wale.
Unakuwa na timu ambayo inakuoffer goals kwenye kila eneo. Hiyo ndio timu ambayo sisi tunaitaka na tumeipata msimu huu.
Na kwenye eneo la nakumbuka mara ya mwisho Kigamboni wakati feli pale, wakati mnaenda kwenye mechi ya Ahly, ulihakikisha kwamba mnaenda kulimwaga na Ahly hatatoboa. Of course mlienda mligawana alama. Kwenye eneo la kuwaita safari hii, kwenye kuaminisha ukiwa pia unaendelea kuwaita kupitia Kipenga Xtra. What's so special kwao ambacho watakipata kwenye mchezo huu kutoka kwenye timu?
Robo finali. Yaani robo finali ndio target ambayo kila mwana Yanga. Hata nikwambie kwenye mechi hii tutamleta ni msanii gani duniani sasa hivi anakimbiza kimbiza? Tuende basi kwenye level tu ya Tanzania hapa na Afrika. Abana mechi hii itakuletea Diamond, itakuletea Ayra Starr, itakuletea Alikiba, itakuletea Swi Harmonize.
Na Alikiba kwa pamoja.
Wote ni wasanii wazuri, lakini thamani ya quarter final ya Champions League Haifikiwi hata wakiperform siku nzima pale. Kwa hiyo kitu kinachokuleta mwana Yanga Jumamosi uwanjani ni zile pointi tatu zinazopeleka robo finali.
Mechi ndo
Yaani hii ndio ambayo nawaambia wana Yanga. Yaani mechi hii hauhitaji wewe kusikia sauti ya nani. Wewe mwenyewe tujua kwamba una muda gani hujaona timu yako kwenye quarter final.
quarter final.
Makundi imetuchukua miaka 25, tumesubiri 25 years. Sasa hapa tumekuwa karibu, yani tumeingia makundi na tumekuwa karibu kwenda kwenye quarter final. Unataka kuambiwa nini kingine uje uwanjani? Kwa hiyo nimwambia wana Yanga hii ni Pacome Day kitaalam zaidi. Na sisi ndio wataalam, twende tukajae pale, tuwaambie wachezaji tumekuja wengi hivi leo, tunataka tuondoke na ushindi hapa. Hiyo nguvu ikionekana shekhe, watu wakishangilia pale, yule Mwarabu anakufa vizuri kabisa, yani vizuri kabisa. Belouizdad vizuri kabisa, yani vizuri kabisa, damu yake inakuwa ya moto.
Robo finali ilionekana ilikuja kimazingira, kwa maana baada ya kuona kwamba jambo linawezekana. Ikitokea ikafeli, lengo mama pia litabaki kuwa sehemu ya excuse kwamba mlitaka makundi.
Alafu sio issue excuse. Unajua sisi uzuri wake tumekuwa wa kweli kwenye jamii ambayo imezoea uongo. Ndio shida ambayo inatusumbua. Yaani tumekuwa wa kweli kwenye jamii ambayo imezoea uongo.
Uongo.
Hauwezi we kuwaza semi final au kuwaza kuchukua ubingwa wa Afrika, timu yako unaitazama spana muda wote uwe nayo mkononi. Alafu unaanza kudanganya watu.
Muda wote chombo inagonga tu.
Udanganya watu kwamba bwana mimi nachukua ubingwa wa Afrika. Wewe unaonekana una kitu kichwani. Sisi Yanga hatujacheza makundi 25 years. Msemaji utoke mwaka huu tunachukua ubingwa. Au vipi huyu? Tumewambia kweli jamani, target yetu namba 1 tufike kwanza makundi ndio uhalisia. Watu wakanibeza, wewe mbona timu nzuri unawaza makundi? Tushakuwa na timu nzuri tunafeli kufika hapo. Maana yake kuna kazi ya kufanya kufika hapo.
Kuna kazi ya kufanya.
Msimu huu tumefika, tukawaambia tumefika, tusubiri tuone makundi.
Situation ikasema hii robo ipo.
Subiri tuone kwanza kundi takalopangiwa. Kundi tumeliona. Tukafanya tathmini, tukaambia wana Yanga hapa robo inawezekana. Kwa hili ni lengo letu la pili. Tushafikia lengo letu la kwanza la makundi. Hii lengo la pili, tukifika lengo la pili kiisha, tutaangalia sasa hatua robo finali tumepangiwa na nani?
Nani?
Tuangalie huyu mtu kweli. Sisi hatutaki kudanganya watu bwana. Ikifika mechi inakuja hapa na ndugu zanguni, ongozeni dua, unajua mechi na nini.
Hii tumtangulize Mungu zaidi.
Yaani aanzeni kunielewa kwamba huyu hali huyu. Lakini niko hapa naongea kwa kujiamini, najua timu yangu, nimewaona Belouizdad, timu yangu Benjamin Mkapa. Sisi tunakwenda kushinda hii mechi.
Wa kwenda kutoboa.
Yes. Ni pressure kiasi gani inakuwepo ndani kuanzia kwa uongozi kwa kutengeneza timu bora kama ya Yanga na inakuwa na form nzuri, wachezaji bora wapo kwenye wakati mzuri wa viwango vya maisha yao, na ukitazama life span ya timu zetu huwa sometimes miaka mitatu minne, au inawezekana msimu mmoja mzuri watu wakaja wakaokota kwa sababu ya mabavu ya kifedha ambayo bado hatujafikia.
Miaka mitatu minne.
Pressure inakuwa kiasi gani ya kukilinda kikosi na kuhakikisha kama akiondoka tunafungua fungu, tunalipa mtu wa uwezo huo.
Replacement.
Pressure ni kwa kiasi gani kulinda fomu iliyopo na ubora wa timu?
Unajua hii ni February 21, si ndio?
Yeah.
Bakiza miezi almost kama minne hivi season hii imalizike.
Yes. Yes.
Yes, mwezi Mei pale.
Kitu kimoja ambacho naweza kukuhakikishia brother, tayari technical department yetu sasa hivi ninavyozungumza na nyie ipo kwenye alignment nzuri na uongozi kutafuta wachezaji kwa ajili ya next season.
Yes. Yeah.
Sio unanielewa? Yaani sisi kikosi chetu hakitakaa kitetereki kwa sababu within a season tunaangalia mapungufu yako wapi na nani ni sahihi kuingia kwenye mapungufu. Si hatusubiri msimu umeisha alafu tunaanza anado kujaribu huyu ataweza kweli.
Do.
Tunafanya tathmini yetu mapema hapa. Okay, hii timu inaocheza eneo gani tuliongezee nguvu? Eneo la goalkeeper, eneo la center defender, eneo la midfielder au attackers. Ripoti ikituambia kwamba eneo ambalo tuliongezee nguvu ni midfielders. Okay, midfielder gani? Tunaanza kumfuatilia.
Yeah.
Tunaanza kwenda naye huyu midfielder kwa aina yetu ya uchezaji anaweza kuingia. Kwa hiyo sisi shekhe, kama kuna kitu cha maana wana Yanga walikifanya ni siku waliochagua uongozi huu kuja madarakani.
Yes.
Uongozi wa engineer na kamati yake ya utendaji.
Kabla ya kupata break fupi, swali ambalo kamwe inaweza ikawa la ndio au hapana. Kwenye level ambayo saizi mmefika, mna scouting network ambayo mna database kabisa, au ni mtu huwa ananyanyuka kwenda kutafuta?
Ndio, tunayo scout system ambayo ina pool ya wachezaji wengi, tunayo.
Wengi. Yes, hiyo ni kwa upande wa Yanga, ni kama David Gill na Sir Alex Ferguson, ndo maisha ambayo wanaishi Yanga. Kwenye database yao inawezekana wana vijana wengi zaidi. Sasa kama una upiga mtaani, omba Mungu uwepo.